Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba shambulizi la anga limewaua watu 9 nchini Kongo. Shambulizi la anga limewaua karibia watu 9 hii leo, miongoni mwao ni watoto 7 katika kambi ya wakimbizi wa ndani mashariki mwa mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haijulikani mara moja aliyefanya shambulizi hilo. Mkuu wa wilaya ya Lac Vert ambako shambulizi hilo limefanyika, Dedesi Mtima, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba aliona miili ya watoto 7 na watu wazima wawili wanaume. Baadhi ya watu waliojeruhiwa na idadi hiyo ya vifo huenda ikaongezeka, amesema Mtima. Jeshi la Kongo halikupatikana mara moja kuzungumzia shambulio hilo. Hali hii imezua wasiwasi mkubwa kati ya jamii ya wakimbizi ambao imekasirishwa sana kuona wanakuwa ni wahanga hata mahali ambapo anakuambia walitafuta hifadhi. Wakimbizi hao waliandamana asubuhi ya leo pamoja na polisi walipojaribu kuyachanganya maandamano hayo kwa kutumia risasi za moto. Mwanamke mmoja aliuawa katika maandamano hayo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale nchini Kongo, tunaambiwa polisi waliochukua nafasi ya MONUSCO wanakabiliwa na hali ngumu. Idadi kubwa ya polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotumwa mwishoni mwa mwezi Februari mashariki mwa nchi hiyo ili kuchukua nafasi ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wanakabiliwa na hali ngumu sana. Miongoni mwa changamoto wanazokabiliwa nazo katika eneo hilo ni pamoja na ukosefu wa mahitaji ya msingi ikiwemo chakula, maji pamoja na umeme. Miongoni mwa vituo vya Umoja wa Mataifa vilivyokabidhiwa kwa mamlaka ya DRC ni kituo cha Kamanyola katika bonde la Ruzizi. Ujumbe wa MONUSCO ulithibitisha siku ya Jumanne jioni kuwa operesheni zake katika jimbo hilo zimefikia tamati kulingana na matakwa ya serikali ya Kinshasa ambayo ilisema kuwa vikosi hivyo vimeshindwa kabisa kurejesha usalama pamoja na utulivu mashariki mwa Kongo. Wakati huo huo, hapo hapo nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wanajeshi wa DRC Kongo wamehukumiwa kifo kwa kukimbia vita. Mahakama ya kijeshi katika mji wa Goma huko Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo imewahukumu kifo maafisa 8 wa jeshi la Kongo, wanakuambia FARDC, kwa tuhuma za kukimbia vita na kutoheshimu sheria za kijeshi. Miongoni mwao ni Kanali Shamba, mkuu wa kikosi cha makomando pamoja na msaidizi wake. Mwendesha mashtaka amesema kwamba makamanda hao walishindwa kuwajibika kwenye uwanja wa mapambano karibu na mji wa Sake katika wilaya ya Masisi, eneo lililo magharibi mwa mji wa Goma ambako M23 wanaendelea kuchukua udhibiti katika kijiji hicho. Wakili na wa makamanda hao Bwito James Richard wa jeshi tiifu kwa serikali amesema mahakama imefanya makosa kutoa adhabu ya kifo kwa wanajeshi hao ambao walikuwa wamejitolea kulipigania taifa. Hata hivyo, wamekata rufaa na kuionya mahakama kuwa makini kwa kuwa hatua za mahakama zinaweza kuwapelekea wanajeshi wengi kutokwenda vitani. Lakini baadhi ya wachambuzi wamesema hatua hii itawazuia wanajeshi kukimbia mapigano kila mara na kuacha waasi kuchukua vijiji. Katika hukumu hiyo, wanajeshi watatu, kapteni mmoja na maluteni wawili waliachiliwa huru na mahakama kwa madai ya kutokuwa na hatia. Makamanda hao walipewa adhabu ya kifo kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo. Wakati huo huo, mkuu wa mahakama ameziomba pande husika kukata rufaa katika kipindi cha siku 5. Hayo yanaendelea kule nchini Kongo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalia taarifa nyingine pale Sudani, ambapo tunaambiwa wakimbizi wa Kisudani karibia 1000 wametoroka kambini Ethiopia. Takribani wakimbizi wa Kisudani 1000 wamekimbia kambi inayoratibiwa na Umoja wa Mataifa kaskazini mwa Ethiopia kufuatia mfululizo wa matukio ya ufyatuliaji risasi pamoja na uporaji. Imeelezwa watu 7,000 kati ya wakazi 8,000 wa eneo hilo la kambi ya Kumeri walianza safari kwa miguu tangu siku ya Jumatano baada ya kushambuliwa na kufanyiwa uporaji pamoja na wanamgambo wa eneo hilo.
Wakizungumza kwa masharti ya kutokutajwa majina yao, wamesema walizuiliwa na polisi muda mfupi baada ya kuondoka kambini katika eneo la umbali wa kilomita 70 kutoka katika mpaka wa Sudani katika eneo la Amhara nchini Ethiopia. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema linafahamu kwamba watu karibia 1000 walikuwa wameondoka katika kambi ya Kumer siku ya Jumatano iliyopita kwa sababu walihisi kutokuwa salama baada ya mfululizo wa matukio ya kushambuliwa. Nchini Tanzania tunaambiwa Hidaya, kimbunga ambacho kinasubiriwa, wanakuambia huduma za vivuko zimesitishwa katika nchi ya Tanzania kupisha kimbunga hicho. Huduma za vivuko zimesitishwa katika mikoa mitatu ya Tanzania. Wakala wa ufundi na umeme Tanzania TAMESA wametangaza kusitisha huduma hizo katika mikoa mitatu ya Mtwara, Lindi pamoja na Pwani kufuatia tahadhari iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kuhusu kimbunga Hidaya. TAMESA ilitangaza hayo siku ya jana kutokana na uwepo kwa tahadhari hiyo. TAMESA inawajulisha watumiaji wa vivuko kuwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi pamoja na Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Tanga kwamba kutakuwa na kusimama kwa utoaji wa huduma wa vivuko hivyo ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza, imesema katika taarifa hiyo. TAMESA pia imetoa taarifa hiyo ikiwa mamlaka ya hali ya hewa TMA hadi leo hii alfajiri Mei 4 ikisema kasi ya kimbunga Hidaya ni kilomita 120 kwa saa. Na taarifa ambayo sio nzuri kutoka hapa hapa nchini Tanzania, tunaambiwa aliyekuwa waziri wa fedha na mbunge wa Kilosa Mustafa Mkulo amefariki dunia siku ya jana Mei 3 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa ya kutangaza kifo chake iliyotolewa na familia yake, msiba upo nyumbani kwa marehemu Mikocheni katika jiji la Dar es Salaam. Maziko yake yanatarajiwa kufanyika nyumbani kwake Kilosa katika mkoa wa Morogoro siku ya kesho Jumapili Mei 5 majira ya saa 4 asubuhi. Mkulo alikuwa ni mbunge wa Kilosa kwa miaka 10 hadi mwaka wa 2015 kabla ya kuacha kugombea kwake kwa kile alichokidai anaruhusu wengine kuchangia mawazo yao katika kulitetea maendeleo katika jimbo la Kilosa. Anakwambia alipokoma ubunge wake nafasi yake ilichukuliwa na Mbaraka Bawaziri. Wakati akiwa mbunge alipata bahati ya kuchaguliwa kuwa waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya 4 chini ya serikali ya Jakaya Kikwete kati ya mwaka 2007 mpaka 2012. Hivyo Mei 2012 Mkulo alikuwa ni miongoni mwa mawaziri 6 waliotemwa katika baraza la mawaziri na kila mmoja aliachwa kwa sababu zake. Mawaziri hao waliotemwa walikuwa wakiziongoza wizara nyeti zinazosimamia rasilimali za nchi na huduma za afya na uchukuzi. Wengine waliong'olewa katika grupu hilo ni William Ngeleja, alikuwa nishati pamoja na madini; Ezekiel Maige alikuwa maliasili na utalii; Omari Nundu alikuwa uchukuzi; Dr. Siri Chami alikuwa viwanda na biashara; Dr. Haji Mponda alikuwa afya pamoja na ustawi wa jamii. Pia panga hilo liliwakumba waliokuwa manaibu waziri Dr. Lucy Nkya afya pamoja na ustawi wa jamii na Dr. Athmani Mfukakamba alikuwa uchukuzi. Anakuambia akizungumzia namna anavyomfahamu Mkulo, mbunge wa zamani wa majimbo ya Kigoma mjini na Kaskazini Zitto Kabwe amesema anakumbuka wakati Mkulo anakuwa waziri wa fedha ndio kilikuwa kipindi kigumu cha sakata la escrow. Sakata hilo lilihusisha utoaji wa shilingi bilioni 320 kwenye akaunti ya Tegeta Escrow katika Benki Kuu ya Tanzania ni BOT. Akaunti hiyo ilianzishwa kumaliza mgogoro wa malipo kati ya IPTL pamoja na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Anasema tulikwazana na Mkulo kwa hoja sio kwa ubaya kuhusu mgogoro wa shirika la umeme, lakini pia wakati wa marehemu ndio kulikuwa na shikashika na sakata la EPA, akaunti ya madeni za nje, amesema Zitto Kabwe ambaye alikuwa waziri kivuli wa fedha na uchumi kwa wakati huo. Zitto alikumbushia namna alivyohakikisha usimamizi katika ofisi ya deni la taifa linarejeshwa katika Wizara ya Fedha baada ya kubaki katika Benki Kuu ya Tanzania BOT wakati Mkulo akiwa waziri katika sekta hiyo. Mara ya mwisho nilikutana naye mzee Mkulo katika msiba wa Membe Alikuwa waziri wa mambo ya nje. Mungu ailaze pema peponi roho yake, amesema Zitto. Hadi umauti unamkuta Mkulo amewahi kufanya kazi katika ofisi tofauti ndani ya serikali ya Tanzania, ikiwamo Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, ofisi ya msajili na hazina na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii yani NSSF.